Saizi ndugu zangu, asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni yule mama wa nguvu za asili wa viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Lakini siku ya leo, wapenzi watazamaji, nilikuwa nataka nikupe elimu, lakini elimu hii inayokupa mpenzi mtazamaji uitumie vizuri, usiitumie vibaya, kwa sababu nimetoa elimu. Mpenzi mtazamaji, kama kuna mtu anakudai, lakini mtu huyo anayekudai anakuwa ni mwenye kukusumbua sana, na wewe uwezo wa kulipa deni hilo kwa wakati huo unakuwa huna, na wewe kila utakachomwambia mtu huyo anakuwa hakuelewi, na wewe uwezo wa kumlipa mtu huyo kwa sasa labda hali yako ya kiuchumi haiko vizuri, au kwa wakati huo wewe hauna uwezo wa kumlipa, lakini mtu huyu kila unachomwambia anakuwa hakusikilizi, anakuwa hakuelewi. Kwa hiyo kuna njia nakupa ili uweze kumfunga, ili uweze kumtafutia taratibu taratibu, akiwa na yeye ametulia hakusumbui, uweze kumlipa deni lake. Kitu nachokuhusi mpenzi mtazamaji, sio umfunge kwa sababu tu hutaki kumlipa. Hela ya kumlipa unayo, ila hutaki kumlipa. Hiyo usifanye hivyo, inakuwa sio kitu kizuri na inakuwa sio busara. Lakini kama unaona mtu huyu mimi uwezo wa kumlipa kwa sasa hivi sina, na yeye anakuwa hata nikimweleza juu ya hali yangu hanisikilizi, lakini sasa nakupa elimu namna gani mtu huyu sasa unaweza kumfunga na ukaweza kumtafutia kidogo kidogo, au ukamtafutia kwa utaratibu na ukampa pasipo mtu huyu pasipo kukusumbua. Na usifanye hivi lengo kubwa kwamba nafanya hivi ili nimdhulumu. Ukifanya hivyo kwa kumdhulumu, utambue kitu hichi kitakuja kwa baadaye, na wewe utambue mambo yako yataharibika, kwa sababu umefanya makusudi. Si kwamba umefanya kwa sababu hauna, umefanya kwa ajili ya kumdhulumu. Lakini kama utafanya kwamba mimi nafanya kitu hichi si lengo kumdhulumu huyu mtu, ila lengo ni kwa sababu kwa sasa hivi sina, nahitaji nimtafutie kidogo kidogo, ila nitamrejeshea. Nakupa sasa elimu, unatakiwa kitu cha kufanya, unatakiwa utafute kuku wa kinyavu. Utafute kuku wa kinyavu. Kuku gani wa kinyavu, mpenzi mtazamaji? Ni yule kuku ambaye unakuta ni kuku ambaye manyoya yake yamesimama. Anakuwa sio kuku kama wa kawaida. Manyoya yake anakuwa amesimama kuanzia kichwani, kwenye mabawa yake, kwenye mwili wake mpaka miguuni. Yanakuwa yamechachamaa hivi. Kwa hiyo yule kuku ndo anaitwa kuku wa kinyavu. Kwa hiyo unatakiwa upate kuku wa kinyavu. Utakapopata kuku wa kinyavu, upate na yai viza. Yai viza ambaye lile kuku kalalia, lakini mwisho wa siku mengine alitotoa, lingine akashindwa kutotoa. Utatafuta yai viza. Utakapotafuta kuku wa kinyavu, mpenzi mtazamaji, utapotafuta na yai viza. Utakapopata hivyo vitu, unachukua zafarani. Utakapochukua zafarani, utachukua na karatasi nyeupe. Karatasi nyeupe kabisa. Utakapochukua karatasi nyeupe, yule yule kuku wa kinyavu utachukua bawa lake la upande wa kushoto, utanyofoa huo bawa yake moja, au ile nyoya yake moja utanyofoa, utaandika na zafarani kwenye ile karatasi. Ile karatasi utachora duara jekundu, kisha utaandika majina ya yule mtu. Utakapoandika jina la yule mtu, utakwenda utatafuta na chungu. Mpenzi mtazamaji, utatafuta na chungu pamoja na kaniki. Utachukua yule kuku pamoja na lile yai viza na yale majina yake ulioandika kwenye karatasi nyeupe, ambayo katikati umechora duara na ukaandika majina yake yote unayoyafahamu matatu. Utakwenda mpenzi mtazamaji kwenye mti mkubwa. Mti mkubwa wa namna gani? Ni mti mkubwa kama huu. Huu ni mbuyu huu, mpenzi mtazamaji. Utakwenda kwenye mbuyu kama hivi. Utakapokwenda kwenye mbuyu kama hivi, kwenye mbuyu au mkuyu, utakwenda kwenye miti hii miwili tu. Tofauti na hapo usifanye. Kwenye mbuyu au mkuyu. Utakapokwenda kule utachimba shimo sehemu kama hii, utachimba shimo kama hapa, mpenzi mtazamaji. Utachimba shimo kama hapa, utachimba shimo kubwa hapa. Utakapochimba shimo kubwa, utasema mimi fulani bin fulani, kuanzia leo mimi wewe fulani nakufunga, usinidai, kauli yako isinidai mimi, wala usizungumze kuhusu deni lako. Ina maana unamsahaulisha. Nitakusahaulisha na usahau na unisahau kama mimi fulani bin fulani mimi nakudai. Unyamaza kama alivyonyamaza kuku huyu. Ukae kimya kama ya hili viza lilivyokuwa limefungwa limeshindwa kukutoka. Kwa hiyo utazungumza maneno ya hivyo. Baada ya hapo utafukia vile vitu vyote vile kile chungu, ile kaniki na yule mnyama na ile ya viza na yale majina yake utafukia. Utakapochimba shimo, ina maana unapofukia utafukia kinyume nyume. Ina maana utageuka hivi kisha utafukia kwa miguu kwenda hivi. Kwa hiyo utafukia kwa miguu, utakavyomaliza utakanyaga kanyaga ili watu wakija wasijue kilichofanyika hapo ni kitu gani.
Utakapokanyaga kanyaga, mpenzi mtazamaji, kisha utaondoka nyumbani kwako, na unapotoka sehemu ile usigeuke nyuma. Moja kwa moja utaondoka mpaka utakapofika nyumbani kwako, na hakikisha hugeuki nyuma, na hakikisha kwa siku ile mtu yule hutaonana naye wala hutamuongelesha. Utambue mpenzi mtazamaji, hiyo utakuwa umemfunga yule mtu. Angalizo mpenzi mtazamaji, hiyo utakuwa umemfunga ndani ya mwaka mmoja. Yaani kifungo hicho utakuwa umemfunga ndani ya mwaka mzima mtu huyo hata kudai, hata kusumbua. Kwa hiyo utakuwa unamlipa kidogo kidogo mpaka deni lake litakapokuwa limefanya nini? Limeisha. Inategemea deni hilo mpenzi mtazamaji pia lina ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo kikawaida inatakiwa umlipe ndani ya mwaka mzima mtu huyu hata kusumbua, mtu huyu hata kufuata, mtu huyu wala hata kufuata kukudai kwamba mimi nataka hivi na hivi na hivi, hapana. Lakini utambue ndani ya mwaka mzima uwe umemrejeshea deni lake. Yale, yani yule anayekudai umeshamlipa kile kiasi chochote unachofanya nini anachokudai. Lakini kama utashindwa kumlipa kwa lengo kwamba mtu yule nimemnyamazisha, amekaa kimya, nimemuweza, ndani ya mwaka mzima mtu yule ukawa umemfanyia makusudi hujamlipa, utambue ndani ya mwaka kugeuka, ile kafara itakuja, itageuka, yule mtu atakuja moto zaidi ya mwanzo alivyokuwepo. Atakudai, atakusumbua, na utashangaa amekupeleka jela, amekufunga, au utaona vitu vyovyote vibaya atakufanyia, kwa sababu wewe ulikwenda kuomba na ulifanya, mimi nimekuelekeza ufanye vile kwa sababu ya kukusaidia, lakini si kwa sababu ya kumdhulumu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, naendelea kukupa elimu. Mimi Dr. Mama Kavumo. Usiache kuwasiliana na mimi kwa namba yangu 07129444. Ukinifanyia mawasiliano kupitia namba hiyo, utambue naweza kukushauri, naweza kukupa mwongozo. Kuna kitu chochote unahitaji nikupe mwongozo au unahitaji kupata elimu zaidi, naweza kukupa elimu. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni yule ule mama wa nguvu wa asili, mama wa viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana.